بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika ni furaha katika siku hii ya leo, bali ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tulopewa ni Allah na sababu ni yeye kukusanyikana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu katika msikiti wetu huu wa Masjid Sunna kwa lengo la kukumbushana na kuwaidhiana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Maashara al-ikhwa, ni jambo ambalo lisilokuwa na shaka ya kwamba twafahamu lengo na umuhimu wa kutumilizwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Dini ya Uislamu ni neema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kheri juu ya kheri ya kutuletea kitabu chake cha Qur'an na kutuletea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na neema kama hii ni lazima tuishukuru, na kuishukuru neema hii ni kule kuyatekeleza yale yaliyomo ndani ya Qur'an na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo alikuja nayo akatuambia tushikamane nayo na tusiyawache. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, Suratu Yunus, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul, sema ewe Muhammad, bifadlillahi, kwa fadla za Mwenyezi Mungu, kwa fadla za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma zake, fabidhalika falyafrahu, kwa ajili hiyo kuweni ni wenye kufurahi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Mambo mawili yametajwa katika aya hii ambayo ndiyo sababu tukaambiwa sisi ya kwamba tuwe ni wenye kufurahika na kujihisi ya kwamba tuko katika neema. Fadlullah, fadla za Mwenyezi Mungu. Ukirudi katika tafsiri za wanazuoni wakubwa kuanzia ahadu sahaba na tabiina na salafuna salih, wametafsiri tamko la fadlullahi ni kwamba ni al-Quran, kwa fadla za Mwenyezi Mungu, yani muradi ya kwamba ni Quran, wa birahmatihi, na kwa rahma zake. Na rahma hapa maulama salaf tokea ahadi ya sahaba na wengineo wamekwenda kutafsiri neno la rehma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni neema tumeletewa sisi, ikawa leo dini yetu ni dini ambayo ina mwongozo. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hakibadiliki, mbali na Allah subhanahu wa ta'ala alotakaffal na kutoa dhamana ya kwamba atakihifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye mafundisho yake ni mfano wa taa, taa ile ambayo yenye kumulika wakati wa usiku ikaonekana ni kama ambavyo ni mtana. Leo kuna baadhi ya sehemu unapokwenda ukaingia ndani ya viwanja vya ndege, ndani ya mahoteli makubwa, ukiingia utafikiri ya kwamba si usiku, kwa ng'ara, sindano ikianguka waiona. Ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili limethubutu katika Qur'an ndani ya Suratul Ahzab, Ya ayuha nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwataja katika aya hii lengo la kutumiliza mtume wake ya kwamba yeye ni sirajan munira, ni taa ambayo yenye kung'ara, taa ambayo yenye kung'ara. Taa yenye kung'ara ni nini? Ni yale mafundisho yake ambayo aliyokuja nayo. Akasema katika hadithi, taraktukum ala almahajjati albayda layliha kanahariha la yazighu anha illa halik, mimi ninawawata nyinyi katika njia nyeupe. Njia ni sunna zake, mwenendo wake, uongofu wake na mafundisho yake. Lailiha kanahariha, njia ambayo iko wazi na yang'ara, usiku wake ni kama mtana. Mahali panapokuwa na taa yenye kung'ara watu wanaona pasi na shaka, na ndio pasi na tabu. Na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, suala ni kwamba wewe wajiona vipi na utaonekana vipi na watu usiku wa giza, njia za matope na mashimo na mitaro kama mtaa wa Kisimani na mengineo, hali ya kuwa watoka na mvua yanyesha, unshika tochi, lakini tochi kama ile hukuiwasha, wenda waingia kwenye matope, kiatu kinsakama, unaingia kwenye msingi unkungua, watu wakuona unshika tochi kwenye mkono wako, na wewe mzima umeingia matope. Watu watakuona vipi wewe? Watakuona vipi? Wataulizana, jamani, yule mwenzetu ni mzima? Anayetaka kukusaidia atauliza, boss, hebu tuambie tochi haifanyi kazi bwana, kama haifanyi kazi tutakusaidia. Mbona katika hali kama hiyo ya kwamba wewe huoni, unaishika tochi na haikufali kitu? Kwa nini Muislamu ya kwamba leo tochi iko ni sunna na mafundisho ya Mtume, akawa leo yuko mbali na Mtume, anasema hatakuwa mbali na njia kama hii iliyonyoka illa halik, isipokuwa atakuwa ni mwenye kuangamia. Kwa hivyo ni kwamba yoyote ambaye atakwenda kinyume na mafundisho na kwenda kando na kuwa mbali na uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana shaka atakuwa ni mwenye kuangamia, kama alivyosema yeye mwenyewe katika mahadithi hii yake sahihi iliyopokewa kutoka kwake yeye. Maashira alikhwa, kusema hivi alhamdulillah, dini ya Kiislamu ni jepesi. Lililowajibu kwako wewe ndugu yangu, angalia lipi mtume wako alilokufundisha ulifuate, na lile ambalo hakukufundisha ukakulia ukaona wazee wako wafanya, ukaja ukajua ya kwamba halikuthubutu kwako wewe, una wajibu wa kuliwacha. Na ikiwa utakwenda nalo na hali yako ushaambiwa hili halifai, basi utakuwa katika hatari. Msikize Mola wako akwambia katika Qur'an, waman yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Waman yushaqiq ar-rasul, yoyote ambaye atakayekumuasi mtume na kwenda kinyume na njia yake na mwenendo wake, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, ashaelezwa uongofu, ushaambiwa hii ndiyo sunna, hivi ndivyo mtume alivyokuwa akifanya, haya mengine hayakuthubutu, lakini yeye akawa asikii, basi Mungu asema nuwallihi ma tawalla, adhabu ya kwanza tutakayomtia hapa ulimwenguni tutampoteza, tumpeleke kule atakako, baada ya kwamba yeye ashaonesha uongofu. Wa nuslihi jahannam, na adhabu ya pili ni kesho akhera, atavurumizwa katika moto wa jahannam. Ndugu zangu, tochi tunayo katika mikononi mwetu, usikunguae watu wakakuona ya kwamba wewe ni akili punguani. Tochi unayo kwenye mkono wako, itumie kuangalia ibada yako kwa mujibu wa kitabu na sunna. Ndugu zangu, twaingiliwa na masiku matukufu, na Mwenyezi Mungu kutupenda, kuna baadhi ya masiku ambayo ni matukufu akatuwekea fursa ya ibada mbalimbali, na fursa hizi tumfundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas Kwa hivyo lile ambalo utakaloliona ya kwamba na kuambiwa Mtume akufundisha, wewe usishindane, liwache. Wewe shikamana na nani? Na lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kusema mwezi wa Rajab unakwenda zake, mwezi wa Rajab unakwenda, twaingiwa na mwezi wa Shaaban. Leo tumebahatikiwa kupata muhadhara juu ya kueleza yapi ambayo Mtume alikuwa akiyafanya katika mwezi wa Shaaban, yapi ili na wewe upate kuyafanya, kwa sababu watu katika mwezi wa Shaaban wanaghafilika na ibada. Kuna watu wengine sasa hivi washaanza kujiuliza, jamvi la Ramadhani la kuliaftari liko au kama manake litakuwa bado, au limpotea, au linaharibiwa na mikojo na watoto, tuagizie jamvi jengine, yani liletewe la kula nini. Wengine wakawa tayari washaanza kununua dawa za uji, wakawa waponda, wajitayarisha kwa Ramadhani. Ndugu zangu, Mtume ndivyo alivyokuwa akifanya katika mwezi wa Shaaban, kufikiria mastoki ya Ramadhani, kufikia kuagizia mashambani muhogo, jamani tuleteeni na nazi. Yapi alikuwa akifanya katika mwezi wa Shaaban, ili fursa hii ambayo inayokupitikia ni adimu ndugu yangu katika maisha yako upate kuipatiliza na Shaabani kesho ya andama insha Allah. Kwa hivyo insha Allah muhadhara wetu wa leo ambao utatolewa na ndugu yetu na khatibu wetu Ustadh Ayub, Allah amhifadhi, utakuwa ni juu ya mada Shaaban, mwezi wa Shaaban. Ni yapi ambayo Mtume alikuwa akiyafanya katika mwezi huu, na ni yapi ambayo tulioinukia tukadhani ya kwamba haya ndiyo na hali ya kwa hayamo. Mimi si mzungumzaji, haya yalikuwa ni utangulizi mfupi, na hivi sasa tutampisha yeye, tumpe fursa hii aje atueleze kwa umakinifu na kwa dalili yale yanayofungamana na mwezi wa Shaaban. Falyatafaddal mashkuran majura.
الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الذي بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، ndugu Waislamu, kwa hakika ipo haja watu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake ya kuwaneemesha Waislamu na sisi tukawa ni miongoni mwao, kuwa bado nyoyo zetu zinathubutu kubaki katika mila ya Uislamu. Na kwa hakika moyo wa mwanadamu unahitaji kila baada ya muda kupata ukumbusho kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyofundisha Uislamu na jinsi alivyokuwa akifundisha Qur'an. Na ndiyo maana salafu salih ridwanullahi alaihim ilikuwa hawaachi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayofungamana na dini yao kabla ya kuyafanya, kwa sababu kuna hatari ya mtu lau atafanya awe hajayapata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa amali yake ni mardud na isikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ipo haja watu kuelezana amefundisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ibada zao wanazozifanya, kuhusiana na amali zao zote za kheri ziwe zimeambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kabla sijataja ni yapi yaliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwezi wa Shaaban, nataka nitoe utangulizi kwanza kuhusiana na ibada kubwa ambayo tunaihesabu Waislamu ni katika ibada kubwa zinazotuweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijataja aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambayo aliwahimiza Waislamu washikamane nayo, kadhalika kabla ya kuingia katika nukta ya pili kutaja baadhi ya makatazo aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika baadhi ya mambo ambayo sura yake huenda ikawa ni mzuri na kwa uzuri wake watu wakayaingiza katika safu za Waislamu na Uislamu, lakini asli ya maneno hayo wanazuoni wanavyoeleza, na tutataja maneno ya wanazuoni, ni kuwa sio maneno ya sawa na hayajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. I'lamu rahimakumullah anna min afdalil qurbat wa afdalil khairat allati yaqumu biha almuslim ibadatu siyam. Fahamuni Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu na mimi pia, kuwa miongoni mwa ibada ambazo zinamuweka karibu Muislamu na Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya funga. Mtu kufunga lillahi tabaraka wa ta'ala kuna ujra mkubwa sana uliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyaimiza haya na kuyatajia fadhila kwa masahaba ili wayadumishe na wayashike katika maisha yao. Amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi mbalimbali kuelezea ubora na fadhila ya ibada ya funga kwa Muislamu. Ikatajwa katika hadithi nyingine kuwa funga ni kinga kwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akataja kuwa funga ni katika mambo ambayo yanamjalia Muislamu apate usahali wa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ashaddu min dhalik anna Allah tabaraka wa ta'ala, au lililo bora zaidi na kubwa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa ujra kamili kwa yule ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni mwenye kuidumisha ibada ya funga. Rawa at-Tabarani fi al-Awsat an Abi Darda radiyallahu anhu qala, ampokea al-Imam at-Tabarani rahmatullahi alayhi hadithi kutoka kwa Abu Darda radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama yawman fi sabilillah. Na huu ni utangulizi wa darsa na muhadhara wetu ambao tutauzungumzia. Yoyote atakayefunga siku moja fi sabilillah, afunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlasan lahu, kwa kuifanya ibada hiyo lillahi tabaraka wa ta'ala, si kwa lengine lolote wala si kwa kumridhisha kiumbe yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'ala Allahu bainahu wa baina an-nari khandaqan kama baina as-samai wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha yeye na moto na aweke baina yake na moto khandaq, ukubwa na umbali wa yeye kutoka ardhi mpaka kwenye mbingu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na moto wa jahannam au na adhabu ya moto. Na hii kwa hakika ni kila Muislamu katika moyo wake na hali yake alivyo, aogopa kuingia katika adhabu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa nyoyo huwavuta watu katika maasi, lakini lisanul hal na hali ilivyo na tabia ya mwanadamu alivyo, hapendi kuingia katika adhabu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tabia tu na moyo kumvuta katika maasi, lakini ilivyo na asli ni kuwa ukimuuliza ataka kuingia katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na hataki kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi alayhima katika sahihi zao, Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillahi ta'ala illa ba'ada Allahu lahu bidhalika al-yawm wajhahu 'anil nari 70 kharifan. Hakuna mja yoyote katika Waislamu ambaye atafunga siku moja fi sabilillah, afunge lillahi tabaraka wa taala, Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametakaffal na kuchukua dhamana la kumwepusha mja huyu na moto, kama tulivyotaja katika hadithi ya kwanza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na moto wa Jahannam. Na hadithi mbalimbali ambazo hatutozitaja zote katika muhadhara huu zimethubutu kutaja ubora na fadla ya mtu kufunga lillahi tabaraka wa taala. Thaniyan, au nukta ya pili, nadhkur ma alladhi thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Sha'ban, ni yapi yaliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi huu wa Ramadhan, katika mwezi wa Sha'ban, ni yapi yaliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Sha'ban, ili watu wasiingie katika kuzua na kuyafanya ambayo hajayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam zimepokewa nusus mbalimbali kutoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim kuhusiana na ibada alizokuwa akisimama kuzifanya na akizidumisha unapofika mwezi wa Shaaban. Na adilla hizi tutakazozitaja ndizo Muislamu atakiwa aishi nazo katika kuzifanya khair, kwa sababu ni ubora ulioje kufanya ibada ambayo ina mashiko kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa unaifanya ibada hiyo ala basira, juu ya uoni na una hujja kuwa imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliko hasara iliyokubwa kupoteza juhudi kubwa katika kufanya ibada ambayo haina asli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana salafu salih ridwanullahi alaihim wana maneno ambayo tunayatumia katika kuitaja sunna kuwa ni bora, kuwa al-iqtisadu fi sunna khairun min al-ijtihadi fi al-bid'ah. Mtu kuyafanya hata kama ni machache ya sunna ambayo yamethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora na ni afdal kuliko mtu kufanya juhudi kubwa kufanya masala ya bid'a au kufanya masala ya uzushi ambayo hajathubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nandhur ni yapi aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban. Kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza Waislamu na matendo yake yanaonesha hilo katika saum au kufunga au kutekeleza ibada ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban, na nusus zinalidhihirisha hilo na zinaliweka wazi hilo. Amepokea Alimamu Ahmad, kadhalika Alimamu Tabarani wa ghairihima min a'immati alhadith, hadithi kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu. Asema Anas radhiyallahu anhu katika maelezo yake kuhusiana na ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kana ahabbu as-sawmi ilayhi fi Sha'ban, katika saumu zilizokuwa zikipendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni saumu au funga ndani ya mwezi wa Shaaban. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akionekaniwa akiufunga au akifunga ndani ya masiku ya mwezi wa Shaaban. Na tutataja ni mfumo upi aliyoutumia katika kufunga au kuifanya ibada ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu ambao ni sahihi, ameipokea Imamu Ahmad, kuwa alikuwa katika saumu ambazo ni bora zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni saumu ndani ya mwezi wa Shaaban. Kadhalika amepokea Imamu An-Nasa'i wal-Imamu At-Tirmidhi hadithi kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, hadithi ambayo amepokea Aisha radhiyallahu anha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hajamuona akikithirisha saum. Ma raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'ban, faqalat kana yasumuhu illa qalila bal kana yasumuhu kullah. Aisha radhiyallahu anha atupa habari alikuwa akidumisha vipi ibada hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Shaaban. Asema sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mwingi wa kufunga au akikithirisha funga Na maelezo haya yanaeleza alikuwa akikithirisha vipi ibada hii ya saum katika mwezi huu wa Shaaban. Hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kufunga kama alivyokuwa akikithirisha ndani ya mwezi wa Shaaban. Asema Aisha radhiyallahu anha, kana yasumuhu illa qalila, alikuwa akiufunga mwezi huu wa Shaaban isipokuwa masiku machache. Waqalat kana yasumuhu kullah, alikuwa akifunga masiku mingi ya mwezi wa Shaaban. Sababu neno kullahu wamefasiri wanazuoni wa hadithi kuwa ni akthara, wala sio kulla kuwa ni ammatu, kuwa ni mwezi mzima au ni mwezi wote masiku yote 30, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga akthara, na ndiyo makusudio ya neno la Aisha radhiyallahu anha kuwa bal kana yasumuhu kullah. Kwa maana ya neno kullahu la Aisha radhiyallahu anha, alikuwa akikusudia kuwa kana yasumu aktharahu kama buyina dhalika fi hadithin akhar alladhi akhrajahu al-Imam an-Nasa'i. Wa hadha ma rajjahahu kathirun min al-ulama, na hili ndilo ambalo ni la sawa na limependekezwa na kupitishwa na wengi katika wanazuoni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga masiku mingi ya Shaaban, wala alikuwa afungi Shaabani mzima kwa mfululizo kama ambavyo haya ujiri katika safu za Waislamu. Bal baadhi yetu hushikanisha miezi mitatu mtawalia kuanzia Rajab mpaka Shaabani mpaka Ramadhan. Lakini sunna aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sio kuunganisha miezi hii mitatu, wala sio kuunganisha Shaabani mzima mpaka kushikanisha na Ramadhan, bal kana yasumu akthara, alikuwa akifunga masiku mingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Katika wanazuoni ambao wamelitaja hili la kuifasiri neno kulla, neno la Aisha radhiyallahu anha aliposema bal kana yasumuhu kulla, katika wanazuoni ambao wamefasiri neno hili kuwa ni akthara ni Ibn Mubarak alayhi rahmatullah, na wengineo katika wanazuoni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yastakmil siyama Sha'ban wa inma kana yasumu akthara, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi katika maisha yake kukamilisha funga ya Shaabani akafunga kuanzia tarehe mosi mpaka mwisho wa mwezi, bali alikuwa akifunga masiku mingi ya mwezi huu wa Shaaban, mwezi ambao alikuwa akiukithirisha funga, lakinahu lam yastakmil hadha siyam, hakukamilisha na kufululiza funga hii kuanzia tarehe moja mpaka mwisho wa mwezi. Na haya ndio ambao wamesimama nayo wengi katika wanazuoni. Kadhalika katika mambo ambayo yanaonesha kuwa ibada ya funga imepewa kipaumbele katika mwezi wa Shaaban ni kitendo walichodumu nacho salafu salih ridwanullahi alayhim. Wataja wapokezi wa athar na ahadith kutoka kwa salafu salih ridwanullahi alayhim kuwa kanat Aisha radhiyallahu anha alikuwa akiitumia fursa hii ya mwezi wa Shaaban, na ni moja katika dalili zinazoonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru siyama fi hadha ash-shahr. Aisha radhiyallahu anha alikuwa akiitumia fursa hii ya mwezi wa Shaaban kulipa madeni ya saumu zake zilizompita ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hikma ya kuutumia muda huu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko bizi kuifanya nafila ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban. Aisha radhiyallahu anha akawa autumia muda huu kuyalipa madeni ya saumu zilizompita ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa haja zao mbalimbali za kike ambazo zafahamika. Kwa muda ambao alikuwa akiupata na akaupatiliza kuzilipa saumu zake ilikuwa ni katika mwezi wa Shaaban, liannaha tatafaraghu lidhalik, kwa sababu katika mwezi huu ndio alikuwa Aisha radhiyallahu anha akiwa na wasaa mkubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika nafila yake ya kufunga mwezi wa Shaaban. Na maelezo haya yametajwa na wanazuoni asiyekuwa mmoja na katika vitabu mbalimbali. Mal hikmatu min hadha as-sawm, kuna hikma gani katika funga hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ambayo aliidumisha na akaihamasisha kwa Waislamu kuwa watu wafunge kwa matendo yake, kadhalika kwa maneno yake kuwahimiza masahaba na kuwahimiza Waislamu kwa jumla watu kuitekeleza ibada hii ya funga na amali hii ya kheri katika mwezi wa Shaaban. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, ambaye ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mmoja katika masahaba waliotaka ufafanuzi kuhusiana na nafila hii, kuhusiana na kheri hii aliyoidumisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma qal, Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu aliwahi kusema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, sijawahi kukuona katika mwezi au katika miezi yote inayopita wakithirisha funga kuliko unavyokithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Kuna hikma gani kukithirisha saumu katika mwezi wa Shaaban? Na tunapotaja hivi ni kuwa miezi mingine inayotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiokuwa mwezi wa Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni fardhi kufunga kuanzia mwanzo mpaka utakapozama. Kwa miezi mingine hajawahi kuonekaniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha funga kama ambavyo anakithirisha ndani ya mwezi wa Shaaban. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu akamuuliza kuhusiana na hilo, kuna hikma gani katika kukithirisha funga ndani ya mwezi huu wa Shaaban? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Usama kwa kueleza Waislamu kwa jumla kuwa dhaka shahrun taghaffala an-nasu fihi anhu, huo ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika ndani ya mwezi huo kuhusiana na mwezi huo, na ni mwezi ambao uko baina ya Rajab na Ramadhan, na katika mwezi huo turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, a'mali za Waislamu unyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im, na ninapenda amali zangu zinyanyuliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa niko katika ibada ya saum. Kwa hii ndio hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupendekeza kuifanya ibada ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban. Hadithi ambayo ameitaja akihusika Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hikma ya funga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Kwa yoyote ambaye ataeleza kuwa hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban ni kuikaribisha Ramadhan mathalan, tutamtaka dalili, kwa sababu asli ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza ni kuwa hikma yeye kukithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban ni kuwa ni mwezi ambao wengi wameghafilika nao, baina Rajab wa Ramadhan, na ni mwezi ambao ndani yake unyanyuliwa a'mal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na asema napenda zinyanyuliwe amali zangu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa niko katika ibada ya saum. Hadithi hii ameitaja al-Imam an-Nasa'i, na ni hadithi ambayo ni habari iliyo hasan, ni habari ambayo iko na usawa na iko na ukweli katika maelezo yake, ambalo tutataka kulitanabaisha na kuligusia, na ni muhimu kwa Muislamu kulifahamu, kwa sababu amali yoyote inayotendwa na Muislamu haiwezi ikakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka iwe ina shurut za kukubaliwa amali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amalu la yuqbalu amama Allah tabaraka wa ta'ala wala yuqbalu indahu idha lam yu'malu lillahi tabaraka wa ta'ala wa idha lam yuwafiq hadha al-amal sunan al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Amali yoyote itakayofanywa na Muislamu haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa haijafanywa lillah kwanza, kadhalika ikiwa haijafuatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hakadha qala salaf, na hivi ndivyo ambavyo masalafu walikuwa wakisema na walikuwa wakiishi na shuruti hizi, kwa amali yoyote ambayo haitaambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi itapigwa na ukuta na itakuwa haina asli na haina mashiko, sababu dini mzima imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotaja mtangulizi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuacha umma Katika nuru na katika mwangaza. Kwa chochote ambacho tutakifanya lazima kiwe kina asli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata kama tutaidumisha ibada hii ya funga na kuifanya ibada ya saumu ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini imefundishwa vipi au Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yapi ambayo ameyatahadharisha katika mwezi huo wa Shaaban, na ni yapi ambayo ameyatahadharisha kuhusiana na ibada hiyo ya funga? Sababu Muislamu hajawachwa tu afanye ambacho akili itamtuma, lazima atakachokifanya kiwe kitakuwa kimeambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika makatazo aliyotahadharisha na kuyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muislamu amekatazwa na sheria ya Kiislamu kuhusisha fungu la mwisho au nusu ya pili katika mwezi wa Shaaban kuwa ni kipande mahsusi cha funga. Hili ni katazo namba 1 katika makatazo na tahadhari ambazo tutakazozitoa ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtu kuihusisha fungu la mwisho la mwezi wa Shaaban kuwa ni fungu mahsusi la funga, yani funga hiyo ilikuwa haisihi katika kumi la kwanza la mwezi wa Shaaban au katika fungu la kwanza la mwezi wa Shaaban, lakini kusihi kwake yahusishwa na kumi la mwisho au fungu la mwisho au nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban. Haya ni katika makatazo aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika mambo ambayo hayana asli kutoka kwa wanazuoni, hayana asli kutoka kwa salafu salih ridwanullahi alaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi ambayo ameitoa ameitaja, akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, ameitaja Abu Daud, ameitaja Tirmidhi, ameitaja kadhalika Ibn Majah, Imam Ahmad wa ghairihim, wameitaja hadithi hii kuwa ni sahihi na imethubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza idha intasafa Sha'ban fala tasumu hatta yakuna Ramadhan. Na tutatoa maelezo kuhusiana na hadithi hii, sababu ni hadithi ambayo watu huitumia na kuipaka maneno ili kuruhusu na kujuzisha mtu kuanzisha saumu katika fungu la pili au katika nusu ya mwisho ya mwezi wa Shaaban. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza maneno haya kuwa inapofika kumi la mwisho au fungu la mwisho la mwezi wa Shaaban, msihusishe funga zenu na kumi hilo la mwisho la Shaaban mpaka itakapoingia Ramadhan. Na wanazuoni katika kuifasiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofasiri At-Tirmidhi, al-Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alayhi, kuifasiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa maana hadha alhadith inda baadhi ahli alilm, na maana ya hadithi hii kwa baadhi ya wanazuoni kama wanawazuoni wanavyoifasiri hadithi hii ni kwamba an yakuna ar-rajulu muftira, ni mtu awe alikuwa hafungi kuanzia mwanzo wa Shaaban. Fa idha baqiya min Shaaban akhadha fi as-sawmi li hali Ramadhan, mtu awe hana ibada ya funga kuanzia mwanzo wa Shaaban, yuwala mchana aishi bila kufunga, yuftiru, lakini ikibakia nusu ya Shaaban yuwaingia katika saum kwa nia ya kuwa Ramadhani yaja. Yani katazo lililoko hapa ni kuhusisha fungu hili au kuhusisha nusu ya pili ya Shaaban kwa funga kwamba imethubutu au ni amali ya salaf. Wasalafu an hadha, na masalaf kutokana na ibada hiyo ya kuhusishwa kumi la mwisho la Shaaban na funga wako mbali, wala hawajalihamasisha hilo na kulihusia au Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliamrisha kuwalifunga au kuliamrisha kuwalidumishwa. Kwa Waislamu wanaruhusiwa na ni sunna hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya ibada ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini je, swali lililopo, kuna ibada ya kuihusisha funga hii ya Shaaban na kumi fulani la mwisho la mwezi na nusu ya pili ya mwezi huu wa Shaaban? Kwa hakika maneno hayo ni maneno ambayo si sawa na hajayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani tunayataja maneno haya? Na wanazuoni kwa sababu gani wahitaji hadithi hii Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza Muislamu kuihusisha saum na nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban. Wasema wanazuoni kuwa lianna takhsisa saumu nisfu minhu dhannan anna lahu fadila mimma lam yati bihi dalilun sahihun, kuhusisha funga hii ya mwezi wa Shaabani na nusu ya mwisho ya mwezi wa Shaaban kwa kudhania kuwa nusu hiyo ina fadhila kuliko nusu ya mwanzo au kuliko miezi mingine na masiku mengine, mimma lam yati bihi dalilun sahih, hakuna dalili sahihi ambayo imethubutu kulitaja hilo la kuwafunga ya masiku ya mwisho au kufunga ya nusu ya pili ya Shaaban yana fadhila kubwa na yana ujra mkubwa. Mimma lam yati bihi dalilun sahih, hayana dalili sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameyafundisha hayo watu wayadumisha au watu wayafanye. Kwa hata watu wakiingia katika ibada ya funga kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakumbuke kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atazitupa amali ambazo hazijawafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo funga ambayo tutaifanya na funga ambayo tuishi nayo ya nafila katika mwezi huu wa Shaaban lazima iwe imeambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala watu wasilihusishe kumi hilo au nusu hiyo ya mwisho ya Shaaban kwa funga kisha ikaegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasanadhkuru akhiran, tutataja mwisho aweza vipi mtu kufunga katika siku hizo au katika nusu hilo la mwisho wa Shaaban na akawa hajaingia katika katazo hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kila siku tukariri kuwa katazo lilotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam linaambatana na illa iliyopo katika kuhusishwa mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokataza kuwa msihusishe funga katika nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban, ina maana kuna watu ambao wana itikadi ya kuihusisha saumu hii kuwa ni lazima ifanywe katika nusu hiyo ya pili ya Shaaban. Kwa hii ni moja katika yale ambayo hayana asli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yapo yafanywa kwa watu kuyabuni, kadhalika kuyatunga na kuyapaka mafuta ya dini na ya sunna, na kuwa yanafanywa katika Uislamu, lakini wanazuoni haya bado waendelea kuyakataza katika vitabu vyao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali na uzushi huo na yuko mbali na habari hizo, wala hazina asli kutoka kwa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna nukta muhimu. Mtu ana ada ya kufunga na sio nia yake kuwa amelihusisha kumi hilo au nusu hiyo ya mwisho ya Shaaban kuwa ndani yake kuna saumu makhsus, akafunga siku katika masiku ya nusu hilo la pili la Shaaban, hataingia katika wale waliolihusisha kumi hilo na funga, bali itakuwa funga yake alipokuwa amefunga lillahi tabaraka wa taala. Ama ambaye atalihusisha basi ataingia katika katazo hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, kazi ya pili na ibada ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaifundisha, lakini ni ibada ambayo imeenea katika safu za Waislamu na ni mambo ambayo yanatendwa katika misikiti na katika safu za Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajayafundisha hayo, bal maulama wanayatahadharisha na kuwakataza watu wasijiingize katika maneno hayo, na kuwa ni masala ya uzushi. Hajayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wakati mwezi wa Shaabani watu wanapofika katika kumi au katika nusu ya mwisho. Idha ntasafa Shaaban, inapofika nusu mwezi wa Shaaban, basi kuna ibada mbalimbali ambazo watu wamezitunga na tutazitahadharisha ili watu wajiweke mbali na masala hayo ambayo yatakuwa ni ya uzushi na hawajaishi nayo masalafu salih ridwanullahi alaihim. Katika bid'a ambazo huwekwa katika mwezi huu na hasa linapoingia nusu la pili la Shaaban au inapoingia nusu ya pili ya Shaaban, kuna ibada mbalimbali ambazo watu wanaitakidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwazo, Lakini lau zitatumiwa watu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawatozidi kwa amali hizo illa bu'da, illa kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa amali hizo ambazo hufanywa katika nusu hilo la pili la Shaaban, watu hukusanyika kwa ajili ya kheri. Lakini Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, ni kheri ngapi au ni wangapi ambao wataka kheri lakini hawaipati kheri hiyo, kutokana na mifumo ambayo itumiwa katika kuifata kheri hiyo. Watu hukusanyika katika kumi hili au katika nusu hii ya pili ya Shaaban kwa ajili ya watu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakajalia sala mahsusi katika watu wanapokusanyika ndani ya kumi hilo au nusu hii ya mwisho ya Shaaban, watu wakawa na adhiya ambazo huziomba katika kumi hilo au nusu ya mwisho wa Shaaban. Watu wakakumbushana mambo ya kheri, watu wakakumbushana kuhusiana na Uislamu. Lakini mfumo huu na ibada hii ambayo watu huifanya katika kumi hili la mwisho au katika nusu hii ya mwisho ya Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini kuhusiana na hayo? Au maulama wamezungumza vipi kuhusiana na ibada hizo ambazo watu huzifanya kwa kutaka kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo ameitaja kadhalika al-Imam at-Tabarani wa Ibn Hibban عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadithi kutoka kwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ataja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah subhanahu wa ta'ala ushuka akawatazama waja wake, akawataka ambao waomba maghfira, Allah awapatie, Allah awasamee, Allah awapatie msamaha wake. Allah subhanahu wa ta'ala ushuka na kuwatazama waja wake kwa jicho la rehma na kuwataka wenye kuomba msamaha wasamee katika usiku wa nusu au katika usiku wa nusu ya mwisho wa Shaaban. Ushuka Allah subhanahu wa ta'ala, fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahin. Na katika hadithi hii baadhi ya watu ndio huishikililia katika kutumia usiku huo kuwa kwa kuwa Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ushuka na kuwataka Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ushuka katika usiku huo na kuwataka ambao wanamuomba msamaha awasamee na ambao wanataka maghfira Allah awapatie, basi wakaujalia usiku huu kuwa ni usiku wenye cheo, usiku ambao ni mkubwa, usiku ambao wakajalia ibada ambazo wanazitumia kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aitaja hadithi hii kuwa Allah ushuka kwa kuwatazama waja wake kwa jicho la rahma na akawataka wanaomba msamaha wasamehe, fayaghfiru li jamii khalqihi illa limushrikin au mushahin. Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe waja wake wanaomuomba msamaha katika waumini, isipokuwa ambaye ameishi na ushirikina kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au mushahin. Na neno la sawa katika kulitafsiri neno mushahin ni mubtadi', isipokuwa ambaye aishi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au mubtadi', ama ambaye aishi na kudumu katika kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika kuzua yasiyokuwa katika dini kuyajalia kuwa yako katika dini. Mtu huyu ikiwa atalidumisha hilo kwa inad na kulifanya kuwa ni dini, pamoja na kuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamemfikia kuwa yoyote haruhusiwi kuongeza katika dini ya Allah, lakini akawa aishi na mtindo huo wa uzushaji katika dini, basi huyu hataupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa limushrikin au mushahin, isipokuwa ambaye ataishi katika shirk kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au ataishi katika bid'a ambayo itakuwa ni mufassiq, ni mukaffira, inamuingiza katika kufru, huyu hatopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tafsiri hii ameitaja kadhalika al-Imam al-Auza'i kuwa mushahin ni kullu sahibu bid'atin, ni kila mtu ambaye adumu katika ibada zake na katika maisha yake na masala ya uzushi kwa kuyaamini na kuyaitakidi kuwa ni katika dini, Faraka alaiha al-umma, awawacha umma na awakhalifu umma na Waislamu kutokana na bid'a aliyokuwa nayo, bid'a ambayo akhalifu mkusanyo na majmuu ya wanazuoni au wanazuoni walivyosema, awakhalifu kutokana na bid'a hiyo, akhalifu safu ya Waislamu na maneno ya Waislamu kutokana na bid'a hiyo, hatopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala.